Karibu Tuzo Online.
Uhali gani? Karibu sana watu wa Dar es Salaam, Kamwene, Mnogage. Hii ni lugha ya Kiee, lugha ambayo anatokea mkuu wa mkoa mpya Chalamila, ambaye kwa hivi sasa ndiye anarithi mikoba ya Amos Makalla ambaye yeye amehamishiwa kwenda jijini Mwanza. Karibuni sana. Kwa wewe ambaye huja subscribe, nikumbushe kusubscribe. Kwa wewe ambaye ni mwanafamilia mpya kabisa, basi hujakosea. Hii ni sehemu sahihi sana kwako kupata taarifa mbalimbali za michezo. Of course, kwa hivi sasa imekuwa ni wakati ambao tetesi za usajili zinazungumzwa sana sana sana. Yanga wapo nchini Afrika Kusini na leo wamegomea basi ambalo Marumo Gallants wamewaandalia kwa ajili ya kwenda mazoezini. Utakumbuka hata Marumo pia walipokuja hapa Tanzania airport walipopewa basi wakaligomea, na Yanga nao wameona isiwe tabu, wameletewa basi wameligomea. Na hapa Tanzania imekuwa ikizungumzwa sana tetesi mbalimbali ikiwemo Bruno Gomes Barroso ambaye pia inaonekana kocha wa Simba Robertinho anamuhitaji sana na amezungumza na viongozi wake kwamba wafanye wawezalo, kama wanaweza basi waweze kumpata. Sasa gumzo ambalo hii leo linazungumzwa sana na sisi tumeamua tuende kwa undani zaidi kulileta hapa, na rais wa Yanga pia amezungumza, makamu wa rais wa Yanga amezungumza wakiwa kule nchini Afrika Kusini. Si jingine ni juu ya mchezaji Khama Billiat. Ni nani, amezaliwa wapi, ana umri gani, takwimu zake hatari zaidi kwa misimu mitano hivi kutoka mwaka 2018 zote tumekuandalia. Lakini rais wa Yanga Engineer Hersi yeye amesema wanafuatilia kwa karibu sana nyota huyo wa Kaizer Chiefs Khama Billiat, kama ataongeza mkataba klabuni hapo, kwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye rada yao wananchi. Billiat ambaye ni raia wa Zimbabwe kwa hivi sasa akiwa na umri wa miaka 32, mkataba wake unafikia ukomo mwishoni mwa msimu huu, lakini amekuwa nje ya uwanja kwenye mzunguko wote wa pili ligi kuu nchini Afrika Kusini kutokana na majeraha, lakini tayari kwa hivi sasa anafanya mazoezi na hajajulikana bado kama mchezo wa mwisho atacheza ama hatacheza. Akihojiwa katika kituo cha Far Post, Hersi amesema, ukiniuliza mimi ni mmoja wa wachezaji ninaowakubali kwa ubora wake ni mkubwa sana, kwa hiyo kwa nini kama tukipata nafasi ya kuwa naye? Makamu wa rais wa timu hiyo pia Arafati Haji pia amesema watajadili kuhusu usajili baada ya msimu huu kuisha, ila nyota huyo yupo kwenye mipango yao. Nikimnukuu, anasema ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa ambaye tungependa kuwa naye kwenye timu yetu. Haikuishia hapo, baadhi ya vyombo nchini Afrika Kusini, vyombo vya habari mbalimbali vimeripoti kwamba klabu ya Yanga imeonyesha nia kumsajili nyota huyo wa Kaizer Chiefs ambaye timu yake ya taifa yeye alikwisha staafu au haichezei tena timu ya Zimbabwe, lakini ni nyota ambaye alikuwa na kiwango bora sana kwenye AFCON ya mwaka 2019, akiwa anatajwa kama miongoni mwa wachezaji waliokuwa ghali zaidi kwa kipindi hicho. Na hiyo ni baada ya interview nyingine ambayo ameifanya pia rais wa Yanga kwenye kituo cha 947 Joburg, ambapo akihojiwa na mwanahabari nguni Afrika Kusini Robert Marawa, alikuwa anataka kufahamu mambo mengi ikiwa ni pamoja na Yanga inavyoendesha na mafanikio ambayo wameyapata mpaka hivi sasa. Miongoni mwa mazungumzo yao ilikuwa ni suala la kuhusishwa na kumsajili Khama Billiat ambaye tayari imethibitishwa kuwa Yanga ina nia ya kumsajili mchezaji huyo. Ni winga ambaye amefanya vizuri sana nchini Afrika Kusini kwa hivi sasa akiwa na klabu ya Kaizer Chiefs. Sasa tutazame takwimu zake. Amepita pia vilabu gani? Mwaka 2018 ndipo ambapo alijiunga na Kaizer Chiefs. 2013 alijiunga na Mamelodi Sundowns. 2011 ndipo alipoanza kuitumikia timu ya taifa ya Zimbabwe, lakini 2010 pia alipita katika vilabu vya Cape Town Spurs, Caps United. Ni sehemu ya ya vilabu ambavyo Khama Billiat amewahi kuvipita. Takwimu zake kwa msimu huu 2022-23 amecheza mechi 9, magoli 0, lakini asisti anazo 4. Msimu wa mwaka 2021-22 mechi 27, magoli 8, asisti 8. 2020-21 mechi 13, goli 1, asisti 4. Lakini 2019-2020 michezo 14, magoli 1, asisti 1. 2018-19 mechi 26, magoli 5 pamoja na asisti 5. Hiyo ni kwa upande wa ligi kuu nchini Afrika Kusini, lakini kuna kombe la MTN 8 ambapo mwaka 2022 mechi 2 hakufunga wala kutoa assist. 2021 mechi 1 assist 1. 2020 mechi 3 assist 2. 2018 mechi 3 magoli 2 pamoja na asisti 1. Ukiachilia mbali MTN 8, lakini pia kwenye kombe jingine la Nedbank Cup huko amecheza 2021-22 mechi 1 hakufunga wala kuasisti. 2019-20 mechi 2 hakufunga wala kuasisti. 2018 na 19 mechi 4 magoli 2 pamoja na asisti 1. Telkom Knockout alicheza mechi 2 2019 hakufunga wala kuasisti. 2018 mechi 2 hakufunga lakini aliasisti goli 1. Hizo ndio takwimu za nyota huyu Khama Billiat ambaye amezungumzwa sana kwamba anaenda kujiunga na timu ya Yanga. Unaonaje kwa takwimu hizo, lakini pia hali yake ya majeraha ambayo imekuwa ikimweka nje mara kwa mara, na msimu huu pia mzunguko wa pili hajapata nafasi kutokana na majeraha. Akija kwa wananchi atakuwa na athari kubwa, ataleta ubora zaidi ndani ya kikosi hicho. Tuandikie maoni yako hapo chini. Kama bado huja subscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi. Umejipanga kipindi hiki cha usajili, tutakuletea update zote za kila ambacho unahitaji kukifahamu, takwimu, rekodi na kila kitu. Tumejipanga kweli kweli. Muhimu ni wewe kuwa nasi kuhakikisha haupitwi na kile ambacho tunakuletea kwa kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa Tuzo Online. Mimi ni Zamoyoni Mbwale, endelea kuenjoy, tunakupa kile ambacho unastahili. Karibu sana.